Ya pili kutizama ama kuhudhuria katika kipindi cha miaka 3 iliyopita. Ile dabi ya kwanza kwenda kuona ilikuwa balaa pia. Hiyo nikatoroka. Sasa nikaapa kwa Mwenyezi Mungu kwamba dabi zote mimi nitakuwa naziona niko nyumbani. Lakini jana nikaona nimekaa sana na venye timu yangu imepitia shida. Mimi ni shabiki wa FC Leopards. Nikaona sababu labda venye imekuwa na sintofahamu hapa na kule, uhaba wa fedha nini, changamoto nyingi. Nikaona wacha niende nishabikia wale vijana. Unajua hii ni timu mpya ambayo nani ameunda tu juzi baada ya wachezaji wengine kuondoka sababu ya uhaba wa fedha. Lakini mpira ukaanza vizuri. Tulikuwa na binamu yangu hapo tukiwa na mpira. Lakini sasa vurugu zikaanza ule upande mwingine wa vijana na itarasha. Jana ndo nilijua kuna Russia, kuna Kosovo, sijui kuna nini. Huko unajua ni mahali pa vijana wale wanapenda vita. Sasa wale wamekarasha wakaanza kurushiana mawe huku. Vita ndio hiyo. Sasa mimi bana nilijiona mfungwa kwa nchi yangu, sababu ilikuwa sasa wanapigana, wengine wanarusha mawe, polisi wanarusha tear gas, uzuri nilikuwa VIP. Lakini sasa huwezi toka nje na mawe yanatoka upande kila upande, unajua. Sasa nikahisi kwamba hapa sasa kama umekuja na mtoto wako, unajua kandanda sana sana weekend hafai kuwe ni siku ya kwenda kupeleka vijana ama watoto wako, mke wako, yule mgeni wako aende afurahie. Lakini sasa ile hali watu wanapigana na mawe, hauna usalama, hakuna usalama, hauna hakikisho kwa usalama mwanao. Kama umeenda na mtoto wako, umeenda na mpenzi wako, hauna ile hakikisho kwamba atatoka au akiwa salama. Na najua ningependa kutoa tu mawaidha kwa polisi wetu ama idara zetu za usalama ama wale ambao wanahusika na usalama wakati wa kandanda. Ukiona zile mechi za ugaibuni utapata kwamba stewards, wale ambao wale maafisa wa kulinda usalama, sana sana wakiona mpira ukianza hawaangalii uwanjani, wanajipanga wakitizama mahali mashabiki wako, wajua. Lakini hapa kwetu niliona jana polisi ndo wanafurahia mpira hata kuliko watu mashabiki wenyewe. Wameacha kazi yao, sasa wameangalia hivi wanaona mpira, badala ya kuangalia mashabiki, waangalie mashabiki nani yule anarusha mawe, wamtoe. Sasa unajua ndio kuna changamoto. Lakini nafikiri ule mshawasha ambao huwepo wakati FC inacheza na Gor Mahia yafai kuwe ni nzuri kwa maendeleo ama kuimarisha mchezo wetu. Lakini ule ushabiki, kushabikia timu yako hakufai kuwa sasa kuwe tuingize vita, unajua. Watu wanaumizana. Jana niliona jamaa anapigwa jiwe kubwa kwa kichwa ba. Nikaogopa kabisa, nikasema sasa hapa. Sasa baba mzee kama mimi nakimbilia kwenda kujificha kwa choo ba. Mpaka nilikuwa na vijana hapa nacheka. Ni tumbo yangu hivi mimi ndio huyo naenda kwa choo. Mimi ningeomba tu tumachue, tukomae wakati kuna dabi, shabikia ile timu unapenda lakini kwa amani. Ndio nimeona hivyo ndio ningeambia vijana humu nchini na mashabiki wa mpira. Lakini vita si Kenya peke yake. Brazil najua ni war. Watu pigana mpaka karibu mwezi. Watu wengine wana support sijui Vasco da Gama, wengine sijui wana support timu gani. Kule ni kama mpira ni dini. So lakini sitaki twende barabara ya Brazil. Nataka tuwe mashemeji wazuri, tucheze mpira kwa amani, ukiwa na familia yako, ukiwa na mtoto, ukiwa yani uwe kuwe na usalama mpaka unahisi kwamba ni weekend out with the family. Nafikiri hiyo ndo niko nayo tu kwa leo.